Harmonize amezidi kupanua wigo. Hapa tunazungumzia jeshi kama jeshi. Unajua watu wengi sana wanafurahishwa na vitu vingi ambavyo Harmonize anavifanya, na cha kwanza kabisa ni movement ambazo yeye hapo anazifanya. Of course imekuwa na maswali mengi sana, watu wakijiuliza hivi, mbona kama hatuelewi hizi movement za sasa hivi za Harmonize. Sasa yeye ameamua kupanua wigo, kwanza kuanzia katika lebo yake ameweza kabisa kujikuza kwa hivi vitu ambavyo amevifanya, na mimi nitakusogezea. Lakini tusisahau ya kwamba Harmonize aliweza kusaini wasanii wawili katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. Although watu wengi sana wanakuwa wakizungumza na kufunguka kwa vile ambavyo wanaona na mitazamo yao, lakini sasa hivi imekuwa na utofauti mkubwa sana, maana vitu vingi sana tulivyoona kule nyuma, jinsi ambavyo alikuwa anafanya, alivyokuwa anajitahidi kufanya mziki wake uwe unasikilizwa, ile pushback ambayo alikuwa anaitengeneza kuanzia kwa Ibra ambaye ndiye alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa na Konde Music Worldwide na lebo yake. Tunafahamu kabisa kwamba lebo ile ina management ambao ni watu pia ambao ni wa karibu, wanamshauri Harmonize, watu wa karibu ambao wanashirikiana naye bega kwa bega kwa mambo mengi sana ambayo anayafanya. Lakini pia vile vile sasa sisi hapa tukaona sasa tuangalie kwa upande wa pili. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye mabadiliko ya kimziki na kitabia pia. Unapoamua kufanya mziki mzuri lazima uwe na mabadiliko, na mabadiliko hayo yanabase sasa kuanzia kwenye ubunifu, wasanii ambao unawachagua ufanye nao kazi na vitu vingine vingi ambavyo unaamua sasa wewe uvifanye vya kitofauti ili uendelee kukuza sasa mziki wako au chochote kile ambacho unakifanya. Tumeona Harmonize baada ya kumsaini Ibra kwenye Konde Music Worldwide kama msanii wa kwanza kabisa ambaye pia vile vile alizungumziwa kiundani na watu wengi, lakini pia alikuja kumsaini Skales kutoka Nigeria, moja kati ya msanii ambaye watu wengi sana hawakuamini. Kumbe bana haya mambo yanawezekana, na amekuwa sasa ni msanii wa kwanza kumsaini msanii kutoka nje ya Tanzania. Yani lebo iko hapa KTZ, lakini sasa akasaini msanii kutoka nje ya Tanzania. Watu wengi wakafunguka wakasema, da, hivi Harmonize amewezaje? Maana huku sasa ndo ubunifu, huku ndo utofauti wa lebo zingine ambazo tunazifahamu, huu ndio utofauti wa msanii kufanya kitu cha kitofauti. Tumeona movement zake, kwanza ubia tu kuwa na madili manono manono ambayo yeye anakuwa ni ambassador, ukiachilia mbali hayo madili, pia vile vile tunaona miziki yake, nyimbo zake, Ibra mwenyewe ambaye ameweza kumsaini, tumeona amekuja vizuri, amefanya utofauti kwenye game, amefanya watu wengi sana waamini kabisa kwamba Ibra ndo kiboko yao. Yeye mwenyewe alishawahi kuzungumza na akasema kabisa kwamba sasa hivi yeye wala hataimbi sana, anataka tu washindane na Ibra kwa sababu Ibra ndiye moja pia kati ya msanii ambaye anafaa kwa wao ambao wanataka kushindana naye. Lakini akamleta Skales ambaye sasa hivi ana kingoma chake mjini bana, sasa hivi ameweza kukitoa, lakini pia ameonekana ni msanii ambaye ni mkubwa na ametoka lebo nyingine, ametoka nchi nyingine na anafanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa kawaida, na watu sasa nao wakaanza kumzungumzia kwa vile ambavyo wanamuelewa, vile ambavyo wana mtazamo wao kumpitia huyo Skales. Sasa watu wengi sana wanasubiri kwa sasa hivi kwa sababu usajili unatusumbua sana huwa sasa hivi, miezi imepita mingi sana, Harmonize akiongea kwamba anasaini wasajili, anasajili wasanii wengine, anawasaini kwenye Konde Music Worldwide, lakini sisi tumesubiri na mpaka sasa hivi bado ametupromise hicho kitu na kifanya. Kuna siku majuzi kati tu hapo alisema kwamba kuna kitu kipya kinaenda kuhappen kwenye Konde Music Worldwide, basi watu wakaamini kabisa kwamba itakuwa sasa ni yule msanii ambaye aliweza kutuahidi, na ilikuwa sio msanii mmoja, ni wawili, na hao wasanii wanatokea sasa hapa kibongobongo, yani ni wasanii wawili kutoka TZ, kwa sababu yule mmoja ambaye tayari ameshamsaini kutoka Nigeria ni Skales, kwa hiyo wamebaki wawili. Kwa hiyo katika wale watatu tayari mmoja, bado wawili. Watu wakahisi maybe hichi kitu ambacho leo ametuandikia katika Insta story yake ndio kicho ambacho anaenda kukifanya kusaini wasanii, lakini kumbe ilikuwa ni tofauti. Tuliona aliingia pia uambasada na kampuni moja ambayo inauza sigara, na ile sigara tunaifahamu inajulikana kama Yes, akaweza kupata pia uambasada, na mpaka sasa hivi ni moja pia kati ya tangazo ambalo linamfanya watu wengi waamini kwamba ana mabadiliko makubwa na amefanya vitu vingi vya kitofauti, kama ni issue za business, na pia lebo yake nzima inamsimamia vizuri, yani management. Lakini pia Rudi sasa kwenye stori yetu kuhusiana na jinsi ambavyo anapanua wigo, jinsi ambavyo anazidi kuhakikisha kabisa kwamba anajikuza kuanzia lebo yake wasanii. Na tukumbuke tu kwamba lebo ni wasanii. Huwezi kuwa na lebo alafu ukao kwa wewe mwenyewe unasema kwamba una lebo. Yes, unajimeneji. Nani wa kuchuana na wewe na wale wengine ambao unawasimamia, ili tuone kabisa kwamba unakuza vipaji, unaleta mabadiliko. Basi akaamua kuanza kusaini wasanii, akamwanza Ibra, akaja Skales. Hii ikiwa inaonekana jinsi gani leo, kesho na kesho kutwa anawaza kupanua ile lebo yake iendelee kukua zaidi. Tunafahamu kabisa kwamba kuna tetesi za wasanii kusainiwa wengi sana, na huwa wengine wanahojiwa, wanaulizwa, wanakataa. Lakini sasa hivi bana, mabadiliko haya ambayo amekuja nayo Harmonize kuweza kupanua wigo ni wa kitofauti. Ameweza kutuonyesha surprise ya hali ya juu na mambo mengine mengi ambayo watu wengi walikuwa hawategemei kwa wasanii wawili ambao watakuwa ni wasanii ambao wanaweza kwa namna moja ama nyingine wakaweza kumpita Ibra, ama pia vile vile hawa wasanii wakaendelea kukuza ile Konde Music Worldwide na wakaweza kuleta ushindani mkubwa sana kwa wasanii wengine ambao wako nje ya Konde Music Worldwide ambao hawajasainiwa, ni wasanii ambao wanajitegemea na wengine ambao wako kwenye lebo zingine. Tumeona sana mabadiliko mengi ya kwenye mziki kupitia industry, wasanii wanajitahidi, wanafanya vitu vya kitofauti, lakini wengi ambao wako kwenye management wanatamani pia management zao ziwaongoze wafanye vizuri zaidi kuliko wasanii wengine wa lebo zingine. Sasa yeye Harmonize hili amejibebesha mwenyewe, yani mzigo ameamua kubeba mwenyewe. Ye kazi yake anahakikisha kabisa kwamba anaipanua sanaa, lakini pia vile vile anapanua lebo yake. Kwa hiyo ameanza na hicho ambacho amekifanya sasa hivi kwa kuweza kutuhakikishia kabisa kwamba hawa wasanii wawili ni wasanii ambao watakuwa ni wakubwa sana na ni wasanii ambao tunaweza tukazungumza kwa namna moja ya kwamba kuna tetesi wanaweza wakampoteza Ibra kwa namna moja ama nyingine. Na ni kwa nini tunazungumza hivi? Ni kwa mambo mengi ambayo tumeona wao wakiwa wanayafanya katika industry ya music. Tunakumbuka kabisa kwamba Cheed pamoja na Killy waliweza kutoka katika King Music na ni wasanii ambao waliquit tu for no reason, wakaamua kuondoka, watu wengi wakiamini kabisa kwamba wanaenda kuimba wenyewe, wamejiweza, wameona kabisa kwamba wanafanya vizuri, basi watu wakategemea kabisa kwamba mabadiliko mengi yatatokea pale ambapo wao wametoka katika King Music. Na tuliona walivyokuwa pale, walikuwa wanasifika kwa melody, walikuwa wanasifika kwa sauti nzuri, walikuwa wakiimba. Kwanza chemistry zao ni moja kati ya chemistry ambazo watu wengi wanazikubali leo, kesho na kesho kutwa, na mpaka sasa hivi kuna watu wanazikubali, na ni kweli ni wasanii ambao wakisimamiwa vizuri, wakikuzwa vizuri, basi wanafanya vizuri zaidi. Tumeona nyimbo zao nyingi sana, tumeona chemistry zao na wasanii tofauti tofauti, hii ikionyesha kabisa ya kwamba ni kusimamiwa tu ndicho kitu ambacho kilikuwa kina let down, management nzuri. Lakini sasa hawa ni moja pia kati ya wasanii ambao wana ukaribu sana sasa hivi na Konde Music Worldwide, yani na Harmonize, wakionekana kabisa ya kwamba ukaribu wao hawa wasanii wawili ambao ni Cheed pamoja na Killy unaonyesha kabisa ya kwamba yamkini wakawa ndio wasanii wawili tunaowasubiria kwa hamu sana kuweza kuingia kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, maana tuliahidiwa wasanii watatu tayari, mmoja Skales tulishamuona na wamebaki wawili wale ambao tuliambiwa watatokea hapa hapa kibongobongo kusainiwa katika Konde Music Worldwide, na sisi tunakaa tu mkao wa kula tusubiri haya yaweze kutokea. Je, ni kweli kwamba Cheed na Killy ndio ambao wataweza kumuongezea wigo Harmonize? Maana watu wengi sana wanasubiri na wameona kwenye comments nyingi sana za Harmonize, utakutana na kina Cheed kule wanampa proud mashavu, hata kwa kile kitendo ambacho alikifanya Harmonize ile siku ya wananchi, tuliona kabisa jinsi ambavyo Cheed na Killy waliweza hadi kumposti kwenye akaunti zao za IG, wakaweza kumuishi na kumpongeza sana. Lakini pia vile vile tumeona ukaribu kusupport kazi mbalimbali za wasanii mbalimbali kutoka kwenye Konde Music Worldwide, na hapa tunamzungumzia Ibra pamoja na Harmonize tu kwa sababu ndio wasanii ambao wako pale pamoja na Skales. Lakini sasa watu wengi sana wanabaki na maswali mengi, tunajiuliza ni kweli watakuwa Cheed na Killy ndio wasanii ambao tuliahidiwa wawili kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide ambao wataingia? Na hawa wasanii tusisahau kwamba walitoka kwenye King Music, na watu wakiuliza maswali mengi, vipi ni management imeshindwa kuwatendea haki ama nini ambacho kimesababisha mpaka sasa hivi wanashindwa kusimamiwa vizuri na kuonyesha mabadiliko katika mziki wao, na wakati wanaaminika kabisa kwamba ni wasanii ambao wanafanya vizuri, wana sauti, wana vipaji vya hali ya Ya juu. Ni moja pia kati ya wasanii ambao hawahitaji hata kubustiwa wala melody wala instrumento nyingi, lakini wakipewa tu hata kama ni live wanajua kuperform kwa sababu wana sauti za mamlaka. Of course hii ni story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Still mpaka sasa hivi hatujajua ni kweli Cheed na Killy watakuwa ndio moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakampoteza Ibra ambaye yuko kwenye Konde Music Worldwide, ama watakuwa ndio wasanii ambao watazidi kuipanua Konde Music Worldwide zaidi. Tusubiri majibu kutoka kwa Harmonize kwa sababu huu usajili ambao tumeweza kuahidiwa unatusumbua sana, una miezi mingi sana. Tunaahidiwa kwamba wasanii watasainiwa katika lebo ya Konde Music Worldwide and up to now bado hatujaona, lakini ukaribu tu umekuwa pia ni majibu tosha, kwa sababu tumeona ukaribu wa Cheed na Killy kwa Harmonize umekuwa ni mkubwa, na kazi nyingi ambazo zinatoka Konde Music Worldwide tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo wanazisapoti na kuzipa congratulations za hali ya juu. Mimi ni Tatina wako ani Anaba, na cha muhimu sana subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification ili uzidi kupata mastori mengi na update. Je, yeah, ni kweli Cheed na Killy ndio watu ambao watabahatika kuendelea kumfanya Harmonize azidi kuipanua Konde Music Worldwide ama ni wasanii wengine? Endelea kuhakikisha kabisa ya kwamba una touch na sisi cause east to west we all are the best. Bye bye.